Tukizungumza juu ya nguvu za giza, maana yake ni nguvu iliyo kinyume na uhai, ni nguvu iliyo kinyume na uzima, ndio inaitwa nguvu ya giza. Kwa hiyo nguvu ya giza iko kwenye giza au iko gizani. Kabla ya nguvu ya giza haijafanya kazi, kinachotangulia ni giza kwanza, halafu nguvu iliyoko nyuma yake ndio inafanya kazi. Sasa ni Roho wa Mungu ambaye alitua pale pale kwenye giza. Wakati mwanadamu hajaumbwa, ilikuwa bado ni ulimwengu, mbingu na nchi, giza lilikuwa pale. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji pale kwenye giza. Na unakumbuka uumbaji wa kwanza kabisa Mungu aliofanya, akasema na iwe nuru. Umeona hiyo? Let there be light, na iwe nuru. Ndio somo la kwanza kabisa ilipoanza Morning Glory na Evening Glory hapa, na iwe nuru. Maana ya kuwepo nuru ni kinyume cha giza, ni kinyume cha mauti, ni kinyume cha kifo, ni kinyume cha kifo na mauti. Kwa hiyo Roho wa Mungu kutulia kwenye giza, maana yake ni kupambana na kinyume cha giza na kinyume cha mauti. Lakini pia Mungu alipomuumba mtu, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa sura, akasema na tufanye mtu. Sasa angalia, vitu vingine vyote viliumbwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho alitulia, ndio Mungu akatamka katika uwepo wa Roho. Lakini wakati Mungu anamuumba mwanadamu akabadilisha statement. Hakusema na awe Adam au na awe Eva, alisema na tufanye. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ila mwanadamu aliumbwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapo? Tofauti ya uumbaji kati ya mtu na vitu. Vitu viliumbwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu akatamka, lakini mtu aliumbwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu ndani yake ni Roho Mtakatifu. Na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, look like, atakayefanya kama. Kwa hiyo hata kama unamkataa Roho Mtakatifu, hata kama humjui Roho Mtakatifu, na kushauri mtafute Roho Mtakatifu umjue, kwa sababu hata ukimkataa yuko ndani yako. Kwa unakataa kitu ambacho kiko ndani yako. Na vingine vyote unaweza ukaviacha vikatoka, lakini huwezi kutoa uumbaji wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu ya uwezo wa mtu ulioko ndani yake. Kumbuka jana na juzi nilikuwa nazungumzia nguvu ya ndani. Nilikuwa nazungumzia mauti inavyopambana na nguvu ya ndani. Sasa unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda mauti inayopambana na nguvu ya ndani, kwa sababu nguvu ya ndani ilitengenezwa kwa staili ambayo Roho wa Mungu ndiye atawezesha nguvu ya ndani ipate kufanya kazi. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanadhulumiwa, watu wengi sana wanapata hasara, watu wengi sana wanapata ajali. Mtu mmoja akapata ajali akasema, mtumishi, yani kabla ajali haijatokea nilikuwa nasikia kabisa funga mkanda. Nilikuwa nasikia kufunga mkanda, lakini nikasema nitafunga hapo mbele mbele. Lakini hapo anazungumzia yuko hospitali ameharibika vibaya mno. Ajali ilitokea akapiga kichwa kwenye kioo cha gari akachomokea kule. Lakini Roho Mtakatifu alishamsemesha. Roho Mtakatifu anazungumzaga na watu, sio wahubiri tu. Kila mtu anaweza kuzungumza na Roho Mtakatifu kwa lugha nyepesi kabisa, kwa lugha ya ndani, kwa sauti ambayo unaweza ukamwelewa. Roho wa Mungu alimsemesha, na Roho wa Mungu anatushuhudia kwenye kila aina ya mambo. Hata nguo ya kuvaa, Roho Mtakatifu anaweza akakwambia leo usivae hilo wigi. Usishangae, ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anaweza akakwambia leo no, usivae hiyo cheni. Anaweza akakushauri usinunue hicho kitu. Anaweza akakwambia usiendane na huyo mtu. Anaweza akakwambia usishirikiane kwenye biashara na huyo. Sasa wengi tunapataga hasara, alafu angalia wakati wa kupata hasara ikishatokea, shida ikishatokea, anakuja Roho Mtakatifu kukumbusha. Unasema ndio maana nilijua, ningejua. Sasa ulikuwa wapi wakati unasema ninge? Hiyo ninge haijengi tena.
Bwana Yesu asifiwe.